Labda Dingo mbona kuonekana pale, alienda wapi?
Dingini mlengwa.
Dingo ni mlengo.
Eh.
Ndio maana kufika pale msibani.
Eh.
Pale kwenye misiba kuwepo walengwa kabisa.
Hapana.
Kwa hiyo maana angefika pale ungefanyeje? Ungempiga.
Mm.
Sio? Wale. Mtazamaji wa Drama TV Online, bado ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana. Tumeweza kumtembelea mwanetu hapa, mama kijana wetu ambaye anamuita Asire. Nafikiri sio mgeni sana kwenye macho yenu, au sio? Nafikiri wengi wanamfahamu na wanamfahamu hali yake na wanamfahamu pia tabia zake, maana ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu ambaye waga anapenda kutembeleana sana katika mambo ya matatizo sana, mfano kama misiba, au sio bana? Kama mara kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of our update kwenye channel yetu ya Drama TV Online. Yaani kamera bwana, niko na mwanangu ambaye anamuita Niga Man, na hapa tupo na Asire, mimi ni Tage Kevo, au sio bana? Mambo vipi?
Ni sawa.
Uko poa?
Eh.
Harakati nasemaje?
Ni sawa tu.
Mbona umepoa sana hivi?
Ah, ni sawa.
Ushakula?
Bado.
Au sasa kwa nini hujakula mpaka sasa hivi hapa?
Maisha.
Maana mpaka sasa hivi hapa ni saa 10 sasa hivi.
Maisha kuna.
Maisha hakuna.
Eh.
Unaona wewe ushai kulala na njaa?
Ah, hapana.
Haujawahi.
Mm.
Kwa leo ulikula asubuhi ama utakula baadaye?
Saa 8.
Ulikula saa 8?
Eh.
Ama utakula saa 8?
Ah, ah.
Utakula?
Sasa kesho.
Utakula kesho.
Eh.
Kwa nini hasa ule kesho wakati leo umesema kwamba una njaa?
Hakuna hela.
Hakuna hela.
Eh.
Kuna maana leo utalala njaa leo.
Eh.
Na wakati umeniambia kwamba utakula saa 8. Kwa sababu hapa ni saa 9, utakula saa 8 ya usiku au
Ya mchana.
ya mchana?
Mm.
Sasa mbona kama imeshapita hivi?
Ah, hapana bado.
Bado hajapita.
Mm.
Kwa masaa amedanganya. Au sio? Labda tuseme upo maeneo ya location fulani hivi ambayo ni amazing sana tofauti na nyumbani. Labda upo wapi huko?
Nika Eh.
Nikaa. Ulikuwa issue gani?
Ni msiba.
Ulikuwa msiba. Hivi kwa nini labda Asire wangapi na kutembelea misiba sana?
Mm. Ni pesa yangu.
Ni kipaji chako. Kwa kutembelea misiba nini ni kipaji chako?
Eh. Eh.
Ushai kupewa hotuba usome?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Ni dhambi.
Ni dhambi.
Mm.
Na sasa kwa nini unaenda kwenye misiba?
Ni pesa yangu.
Ni kipaji chako.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ndo alikumbaga na kipaji cha kwenda kwenye misiba sana.
Eh.
Au sio? Bwana, tuseme kwanza kipaji chako hicho wake kinakufaidisha nini zaidi sana katika kwenda kwenye misiba?
Ni pesa ya Mungu.
Ni kipaji cha Mungu.
Mm.
Kwa hiyo unapoenda kwenye misiba labda waga unafaidika nini?
Hapana.
Haufaidikaki chochote.
Mm.
Ni kwenda kwenda tu. Kwa Mungu ndo anakuongoza au mwenyewe?
Ni Mungu wangu.
Mungu wako.
Eh.
Mungu wa wapi? Muislamu au wa Roma?
Roma ni Papa Roma.
Papa wa Roma.
Eh.
Kwa hiyo Papa wa Roma na wewe mna uhusiano gani? Ni baba yako?
Hapana.
Ni nani yako?
Ni wa dini.
Ni dini yako, sio?
Mm.
Tuseme kitu kipande mwingine bana, kuna ndugu yetu fulani ambaye aweza kupoteza maisha ambaye anamuita Trezo. Nafikiri ni mtu wako wa karibu sana. Labda uliweza kujisikiaje baada yeye kuweza kufa?
Ah, hapana.
Ujisikiaje?
Aenda wa Mungu.
Alienda kwa Mungu.
Mm.
Kwa nini hakwenda kwa shetani?
Hapana.
Hawezi akaenda kwa shetani.
Eh.
Kwa nini sasa?
Ah. Ni mitonde.
Alikuwa
Mitonde.
ni mitonde.
Mm.
Kwa angekuwa Mkatoliki angeenda kwa shetani au angeenda kwa Mungu?
Hapana.
Sasa yeye ni mitonde, mbona ameenda kwa Mungu sasa?
Ah.
Hivi ushai kukaa chini katika kipindi cha uhai wake, uliwahi kupiga naye story moja mbili tatu?
Hapana.
Hakuweza kukaa naye.
Eh.
Lakini mbona kavye siku ile waliposema kwamba marafiki wote waende kashikwe picha ulienda?
Anaenda.
Hivi nani alikupa taarifa kwamba Trezo alifariki?
Mwingine.
Nani sasa?
Watu.
Evato.
Mm.
Tuseme labda Dingo mbona kuonekana pale, alienda wapi?
Dingini mlengwa.
Dingo ni mlengo.
Eh.
Ndio maana kufika pale msibani.
Eh.
Pale kwenye misiba kuwepo walengwa kabisa.
Hapana.
Kwa hiyo maana angefika pale ungefanyeje? Ungempiga.
Mm.
Sio? Wale Asire akwambia kwamba Dingo angeonekana kwenye msiba wa Trezo pale angempiga. Sasa ungempiga kwa nini? Mbona kuja kuhudhuria mazishi ya mwenzake?
Nifuye tu.
Angeleta fujo.
Eh.
Hivi ukikutanaga na Dingo face to face ama macho kwa macho, waga unapenda kumwambia nini sasa?
Hapana.
Haupende kusema naye.
Eh,
Kwa nini sasa? Ama hajui kusema?
ni mlengwa.
Au sio? Lakini tulisikia kwamba Dingo ameshaoa. Sijui kama wewe hiyo taarifa ulipataje?
Ni bongo.
Ni uongo.
Eh.
Hawezi akaoa kwani?
Hapana.
Kwa hiyo tuseme wewe unasubiri nini?
Ah.
Kwa utoa wake. Basi mwache aoe.
Ni mlengwa.
Maana sikia kwamba aliwagana mwanamke wake, wewe ukaenda kumnyang'anya mwanamke wake.
Hapana.
Kwa nini sasa?
Ni mlengwa.
Ni mlengo.
Mm.
Kwa walengwa waoagi. Au sio? Hebu tuseme kwanza kiupande mwingine, labda kwa t-shirt uliyovaa kwa juu ina rangi gani?
Haujui. Soma basi kitu ambacho kimeandikwa hapa, uweze.
Hapana.
Basi naomba unitajie jina fulani hapa ambapo nitakuwa nakwambia.
Ni nini?
Sema nigga man.
Dengeremu.
Nigga man. Hawezi kusema. Bana basi nakupa challenge ya mwisho. Unajua wewe ni mtu ambaye unaweza sana. Si papa wa Roma. Wa Roma kabisa. Hivi ile kitu ambacho waga wanavaa kwenye shingo hivi inaitwaga aje ile wa Katoliki?
Ni shene.
Inaitwa sheni. Mbona kama vile kuna Mkatoliki ambaye niwahi kumuoja akaniambia kwamba inaitwaga shapule.
Hapana, ni bongo.
Inaitwa sheni. Hivi ile sheni kuna aga madude umezunguka zunguka kama vile maduara duara hivi ndio nini ule?
Satani.
Shetani. Na wewe ni Mkatoliki. Hujawahi kuvaa shapeli au sio? Na tuseme katika kanisa yenu ya Waroma waga mnasimama mara ngapi kwenye misa? Mara moja tu. Kipindi gani na kipindi gani? Unaenda kanisani kweli? Au uendagi? Sasa unajiita Mroma ni vipi na wakati uendagi kanisani?
Mimi papa.
Wewe ni papa. Kwa hivyo kwenye vikao vya wapapa waga unahudhuria.
Hapana.
Sasa wewe ni papa kivipi? Wewe ni papa wa kanisa gani basi?
Romani.
Romani. Unaendaga? Unaenda kanisani? Au sio? Hebu mnapoingiaga katika unapoona mlango wa kanisa hapa, kabla ya kuingia kanisani kwenye kukaa kwenye kiti waga lazima ufanye nini?
Ni sali hii.
Ndo unamaanishaga nini? Yaani mkifanya hivi ndo waga mnamaanisha nini?
Alama.
Alama ya nini?
Alama ya Mungu.
Mungu kwa wapi?
Romani.
Roman Catholic, au sio? Kwa tuseme kwa upande mwingine, unapoanza hapa unakuwa unamaanisha nini?
Hii ni alama.
Hebu piga kwanza alama msalaba. Piga kwanza alama msalaba. Ndio hivyo. Yaani ina maana ni hapa na hapa. Kwa hiyo unapoanza hapa ndo unamaanisha nini?
Ni alama.
Alama gani?
Pikiti.
Pikiti. Nini?
Kiti.
Kiti. Yaani kabla kukaa kwenye kiti lazima kwanza ufanye hivi.
Mada.
Au sio? Hivi unajuaga sala zote za kanisa?
Hapana.
Kwa nini uzijuagi? Kwa nini sasa?
Shetani.
Shetani. Kwa zile sala ambazo Wakatoliki waga wanasali ni shetani. Unakubaliana na hilo? Na wakati wewe ni Mkatolika. Au sio? Bana, Asire anakuambia bana, sala zote ambazo Wakatolika wanago wanasali ni mambo ya shetani, au sio? Na maana yeye wagia anasali vitu kama hivyo. Labda useme kiupande wako wewe, labda Asire, labda ukikutanaga na watu ambao wanakuambiaga kwamba kanisa yenu ya Katolika wote ni wachawi, waga unawaambiaje?
Ni uongo.
Ni uongo. Kwa maana wewe kwa unakubali hivyo. Wote ni watakatifu. Kwa kuna kipindi fulani ambacho ushawahi kuongea na padri labda ukakutana naye ukaongea naye?
Ni uongo.
Haujawahi kukutana na padri? Haujawahi kuongea naye? Na wewe sio Mkatoliki. Wewe ni Muislamu.
Mimi? Hapana.
Wewe ni dini gani?
Mimi Romani.
Wewe ni Mromani, au sio? Labda nikuulize swali fulani. Mkono una vidole vingapi? Au juu? Au sio? Au inaona wewe una mkono, hebu onesha kwanza mkono wako, onesha kwanza watazamaji hivi. Ndio vidole vingapi? Hebu vihesabu kwanza. Haujui. Mkono una vidole 10, sawa? Mkono mmoja una vidole 10. Mikono miwili ina vidole vingapi? Haujui. Ina vidole 10 navyo. Sawa. Bana, tunapiga story kibao na Asire, na yale yote ambayo unahitaji kuyajua kuhusiana na yeye basi utakwenda kuyafahamu hapa kwenye media yako janja ya Drama TV Online. Bana, labda kwa miaka, una miaka mingapi?
Mimi?
Okay. Haujui miaka yako? Kabisa. Ulizaliwa 2000 na ngapi? Mwezi? Hata tarehe hujui. Kwa sasa hivi hapa ni saa ngapi? Tupo lini leo? Ni siku ya ngapi?
Ni kesho.
Leo ni kesho. Kivipi sasa? Na leo ni leo.
Na leo.
Mungu anaishi wapi? Huko ndo wapi sasa?
Mbinguni.
Kwenye miti au vipi?
Pale miti.
Anaishi mbinguni. Shetani hapo ndo wapi?
Shetani.
Wapi?
Chachani.
Chachani. Kwa shetani anaishi chachani, Mungu anaishi mbinguni. Au sio? Au tuseme upande mwingine, shetani akikwambia kwamba atakupa 500,000 uweze kuwa mfuasi wake, utakubali?
Ni bongo.
Utakataa? Kwa nini sasa?
Shetani.
Sio pesa ndogo hizo.
Hapana.
Lakini unaweza kuoea nini?
Shetani.
Hivi nikikuitia mwanamke yote hapo mtongoze utaweza? Kwa nini?
Hapana.
Wewe si mwanaume lakini. Wewe sio mwanaume. Wewe ni mwanamke. Bana, Asire anasema kwamba yeye ni mwanamke sio mwanaume. Kwani sasa wewe ni mwanamke kivipi? Mbona kama umevaa suruali, wewe umevaa t-shirt? Wewe ni mwanamke.
Wewe ni nani?
Mi dume.
Wewe dume.
Eh.
Mbona ulikubali kama wewe ni mwanamke? Wewe ni dume. Sasa kwa nini dume mpaka sasa bado hujaoa?
Ah, hapana.
Hautoa.
Eh.
Wewe ni nani mpaka usioe?
Mimi mwanadamu.
Okay. Wewe ni mwanadamu. Na wanadamu wote tumeambiwa kwamba tuoe sasa.
Mm. Ah.
Kwa hiyo utavunja amri ya Mungu. Watoke. Au sio? Au tuseme kipande mwingine bana, tumeweza kupiga story na wewe na mashabiki zako wanahitaji uwaambie kitu. Unaweza kuwaambia nini mashabiki ambao wanakutazama kwa sasa hivi?
Moko eh.
Waokoke.
Eh, Papa Roma.
Papa Roma. Kwa waokoke kwa njia gani? Unajua kuokoka kuna njia nyingi sana.
Moko eh.
Kwa njia gani?
Njia ya wafu.
Basi katango tenda nabo kidogo ebembe. Baitebile.
Moko eh.
Ongela beni labda.
Ya maki.
Yamaki babatizwe.
Mm. Eh.
Na beni
Na Papa Roma.
na Papa wa Roma washibatizwa.
Mapema.
Katango tenda nabo kwanza utango babwila. Bana benu mwatu mutangoko. Katango tenda nabo kwanza kidogo.
Ah.
Katango kombola nabo kidogo.
Nachoka.
Ochoka.
Mima.
Basi sema kwanza subscribe, like na comment and share.
Ah.
Ah bro, acha kuniboa, isesema subscribe, waambie. Waambie subscribe. Ni neno la Mungu hilo.
Ah. Hapana.
Lipo kwenye Biblia Yeremia sura ya 5 mstari wa 17.
Isha.
Umeshaisha, sio?
Mm.
E bana, tumeweza kupiga story na Asire, ameweza kuambia mengi zaidi sana ambao ulikuwa yajui, na ameweza kuambia kwamba Dingo ni mlengwa, si ndio?
Ndingi mlengwa.
Na nani mwingine?
Na ndaba.
Na Ndaba.
Mm.
Na nani?
Eh.
Au si ni marafiki zako lakini?
Hapana.
Sio marafiki zako?
Mm.
Aweza kama rafiki zako kwa nini? Sio marafiki zako.
Ah.
Kwa nini sasa?
Na walengwa.
Ni walengwa.
Mm.
Naona uweza kama marafiki zako.
Mm.
Kabisa yani. Okay bana, leo ni moja ya siku ambayo ni amazing sana, tumeweza kupiga story na mwanetu hapa ambaye anamuita Asire, au sio bana? Ameweza kutuambia mengi zaidi sana kuhusiana na walengwa wake ambao anawajua wewe, ambao alisema kwamba ni Ndaba pamoja na Dingo ndo walengwa wake, au sio bana? Leo tukutane kwa kipindi kingine ambacho kinafuata. Ni Tage Kevo behind the camera, nipo na one of the best shooter namuita Niga Man Osama. Tukutane for the next time, for the next content. Ciao.